Ni kijana mdogo wa miaka 10 tu, jina lake anaitwa Ozi. Kila siku asubuhi kabla hata jua halijachomoza tayari ameshaamka. Mabegani mwake na mikononi mwake pamejaa majukumu mazito ambayo huenda hata mtu mzima asiweze kuyamudu. Tofauti yake na watoto wenzake ni kwamba wakati watoto wenzake wanaenda shuleni kupata elimu, basi anakuwa anaelekea mtaani kwa ajili ya kutafuta chakula, lakini pia dawa kwa ajili ya babake ambaye ni mgonjwa, anaumwa, yuko hoi bin takaban. Ozi akiwa mtaani anatafuta chochote kitu ili aweze kuweka mdomoni. Anafika hapa anakuta masotoji yanaandaliwa, na yeye wakati huo hapana hata senti, hata senti 10 hana. Akawa anasugazuga, anapiga jicho kuangalia huku na kule kama kuna mtu yeyote yule ambaye anamuona. Baada ya kugundua kwamba hakuna mtu yeyote yule ambaye anamtazama, fasta bila kuchelewa akaiba chakula na kukimbia. Njaa mbaya, njaa inaweza kufanya ukafanya kitu ambacho katika maisha yako hujawahi kuwaza ukifanya hata siku moja. Yote ni hali tu ya maisha na wala sio kupenda kwake. Akatulia zake pande hizi hapa na kujilia kile ambacho alikuwa tayari ameshakiiba. Anapiga jicho upande wa pili, analiona jitu la miraba minne lile pale lipo kwenye duka lake linauza dawa. Na dawa zenyewe ambazo zinauzwa pale ni dawa za binadamu. Na kuna mteja anaonekana pale anataka kuhudumiwa, lakini pesa ambayo yupo nayo inapelea bado haitoshi kuweza kupata dawa. Mteja akawa anabembeleza anasema, naomba unipatie dawa, pesa yako ambayo inafelia nitakuletea kesho. Naomba uniamini, mtoto wangu nyumbani anaumwa. Jitu la miraba minne likakubali na kumpatia huyo hapa mzee dawa, lakini likamsisitiza kwamba ni lazima ahakikishe ameleta hiyo hapo pesa, maana lenyewe hapa jitu nasema katika maisha yake alijawahi kudhulumiwa na mtu yeyote yule. Sasa ukija mtu yeyote yule kujifanya unaleta mambo sio utapeli tapeli, sio ujanja ujanja, basi utajuta. Ni hapo ndipo ambapo utajua ni kwa nini nyoka hana ugoko au ni kwa nini shingo loto sio mpoto. Wakati wote wapo Ozi alikuwa ametulia zake tu anasoma mazingira, maana tayari ameshagundua kwamba kumbe pale pana duka la dawa. Kwa hiyo hata dawa pia za kuweza kumpatia mzee wake anaweza kazipata pale pale kwa kufanya manjongu njongu, yaani kuweza kufanya mautundu lisu. Hapa anamaanisha wizi. Mara kuna mbwa mtaani ambaye anatangatanga na ana maisha kama ya kwake, akaja hapa ambapo yupo Ozi. Huyu mbwa akaanza kumrukia rukia Ozi, anaonekana ni mwenye njaa, anataka ale chopo ambacho Ozi amekishika, lakini Ozi naye anaona mbona hiki hapa nilicho nacho ni kidogo, ndakupatiaje tena wewe mbwa wakati mwenyewe kushiba bado? Hebu niondokee hapa kwanza, unanichelewesha mimi kwenda kuiba dawa. Ozi anaondoka, lakini mbwa bado anamfuata kila sehemu ambapo anataka kwenda. Ozi akaamua kurusha msosi mbali, mbwa ufuate, alafu yeye kimbie. Na kweli akafanya hivyo, akatimka zake. Huyu anaelekea kule kwenye lile pale duka ambalo linauzwa dawa za binadamu. Akatimba mpaka ndani kwenye ile hapa duka la jitu la miraba minne. Akatafuta na kufukunyua sehemu ambapo dawa zipo, akaziona akabeba. Ile Ozi anataka tu kutoka, jitu la miraba minne likamnyaka. He he, wazungu wanasema afwe munu. Dogo akapigwa banzi zito lenye mchanganyiko wa simanzi. Akawa anasikia masikio nalia nzii kama kuna manzi vile ndani ya masikio. Na kisha akanyang'anywa dawa ambayo ilikuwa ameiba. Mara ghafla bin vu, mbwa akaja kumsaidia Ozi. Jitu la miraba minne likang'atwa mpaka likamwachia dogo Ozi. Mbwa bado ameng'ang'ana tu na mguu wa jitu hataki kuuachia. Jitu likakasirika na kurusha teke zito lina uzito wa tani 10. Teke likamkuta mbwa akaanguka kule akalia bwe. Hapa ni roho mbaya, undavu ndavu, napigwa mpaka unaiva. Na jitu likakuta limeanguka chini baada ya kurusha lile pale teke zito kama kabwe. Na zile dawa zilikuwa zimeanguka pale kwa chupa moja imepasuka, imebaki chupa hii moja. Ozi fasta akachukua hii hapa chupa moja ya dawa ambayo imebaki na kuanza kukimbia nayo. Anafanya fasta kabla ile hapa jitu la miraba minne halijainuka. Maana likiinuka hapa hiyo itakuwa balaa. Hapata kalika hapa. Itakuwa ni vurugu vululu. Itakuwa mpululu mpalala, kipigo kitatawala. Mbwa naye anafuata nyuma, libaki kidogo tu adakwe. Jitu limekasirika, limefura, linasema nyinyi hapo watoto ningewakamata nyinyi lazima mngenywamba. Yaani mnakuja kuniibia hadi mimi, nyinyi watoto mnapata wapi ujasiri? Hamna nataka kwenu kesho asubuhi lifungwe turubai. Njembe inajikagua inajikuta ipo na damu. Kuda deki. Kumbe lile pale jino la mbwa lilikuwa limeingia kisawasawa. Akawa anatembea na chumagila kama zombi, mguu unauma. Mbwa ambacho imemfanya leo aje kusahau katika maisha yake yote. Ozi anamtazama mbwa amini kile ambacho anakiona kwa macho yake. Yule mbwa ambaye alikuwa hataki kuongozana naye wala alikuwa mkubali hata kidogo, leo ikaokoa maisha yake. Maana dogo leo kifo kilikuwa kinamuita. Ozi alifurahi akamshukuru mbwa kwa msaada ambao kautoa. Mbwa akaenda kuchukua bomba ambalo lipo maeneo haya hapa na kisha akamletea Ozi. Anamwambia usipende kuishi kizembezembe kiboyaboya wewe. Hivi unajua kwamba tunaishi katika dunia ya watu ambao wamechanganyikiwa. Mdoto ule kinaweza kikanuka. Lakini Ozi akapuuzia, akaona kama vile ni kitu ambacho hakina umuhimu sana. Ozi anatazama muda umeenda, najua ndio hilo hapo linazamazama na kuishia. Akaanza kukimbia na wahi kwa kwenda kumpatia babake dawa. Maana jua likizama tu pumu inaanza kumkamata mzee. Kwa hiyo inabidi afanye fasta kabla babake hajaanza kuteseka. Mbwa hataki kumwacha Ozi, wapo naye bampa tu bampa, kila ambapo Ozi anaelekea naye huko huko anafuata. Wameshakuwa marafiki eti. Ozi akazama ndani akafunga mlango, kachambwa akabaki nje. Sasa Dogi, Snoop Dogi, Soggy Dogi, Embi Dogi akaona okay, na kesi, ngoja nitumie mbinu moja hivi ya firusi ambayo inaitwa niluke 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 luke. Mbwa akajirusha vu kwenye fensi, akaja kutoka kwenye pipa, akalia boya, akaumia kidogo, lakini yupo fiti, yupo ngangali, mzee wa midandali. Hapa inaga kusubiri ni kupiga tu kazi, hakunaga kuhubiri. Yote mbwa anataka kuhakikisha Ozi yupo salama popote pale ambapo atakuwa ameenda. Akawa ananusa huku anaendelea kuzunguka zunguka akimtafuta Ozi yuko sehemu gani, lakini kwa bahati nzuri hatimaye akaweza kumpata Ozi huyo hapa. Sasa hii hapa ni balaa, yani jibu limeingia mpaka ndani. Hapa Ozi hawezi kabisa kueleweka kwa mzee wake. Ikabidi tu Ozi akaushe kama vile ili hapa jibu alifahamu. Mzee anapiga jicho na likuta jibu hili hapa. Akachukua kikombe cha glasi na kulitupia huko, jibu likakimbia. Sema ndio hivyo, mzee hajagundua kama jibu ni bonge la kampani kwa mtoto wake. Ile jua linapotea tu pumu ikaanza kumsumbua mzee. Kifua kimebana, mzee anateseka hata kuwema hawezi. Mzee akamshtua Ozi aweze kumpiga sindano ili aweze kukaa sawa. Na kweli ile kadungwa tu sindano akatulia, akawa yupo vizuri kabisa. Ile hali ambayo ilikuwa inamsumbua tayari imesha tulia, iko vyema kabisa, mambo yanaenda burudani. Ni siku nyingine tena. Ozi yupo zake pandezi hapa, yupo anazugazuga ili aweze tena kuiba dawa kwa ajili ya kwenda kumtibia babake mzazi. Yote hayo Ozi anafanya si kwa ajili yake, bali ni kwa ajili ya babake, na wala wizi si tabia yake. Lakini inambidi atafanya nini wakati pesa hana na babake anateseka, hawezi kumwacha babake afe. Na kama ilivyo kawaida, Ozi hapa yuko peke yake, ameambatana na rafiki yake Dogi, Embi Dogi, Snoop Dogi, Soggy Dogi, yani mbwa Dogi, chakula cha wahehe. I'm sorry kama nimekosea, mnisamehe. Mimi ni binadamu wa kawaida tu, wala sio shehe. Mara yule mzee wa siku ile ambaye alikuwa anadaiwa deni la dawa akawa anakatiza pandezi hapa, anaelekea kule kwenye lile pale duka kwenda kukopa tena dawa nyingine kwa sababu pesa hana. Dawa kweli maskini mbaya. Mzee alipoanza tu kusema nataka kukopa dawa, akatimuliwa fasta na kuambiwa usije ukakanyaga hapa kama una pesa. Kwanza kabisa wewe hapa mzee, mimi nakudai pesa yangu ile pale ambayo unalipa, tena unakuja kukopa dawa nyingine. Hebu kwanza niondokee hapa. Jitu likakasirika na kufunga mlango. Jitu lenyewe linaangalia tu pesa mbele kama tai. Unaweza kuleta matatizo yako hapa. Kuna wakati maisha yanakuchagulia njia ambayo hujawahi kuiwaza kuipita hata siku moja. I can feel the pain. Pole sana mzee, ni maisha tu. Jitu lilikuwa limetulia linanyonya fegi, usingizi ukalipitia. Mara likashtuka baada ya kusikia kuna mbwa huko nje anabweka. Likatoka fasta kwenda kuangalia kitu gani tena hicho. Linatoka nje linamkuta mbwa ametulia zake anajikuna. Na ni yule yule mbwa ambaye siku zile alimng'ata na kumwachia majeraha. Jitu alijajua kama hapa kuna mission imechezwa kati ya mbwa na Ozi. Mbwa kwa makusudi kabisa kaanza kubweka huku anakimbia. Na yapo yote ili jitu lianze kumfukuzia mbwa alafu Ozi aweze kuingia ndani kiurahisi. Na kweli mpango ambao uliupanga ukafanikiwa kwa 100%. Baada ya jitu kwenda kwa kumfukuzia mbwa, Ozi akaingia kiwepesi zaidi, alafu yeye ndo mwamba. Yuko vizuri, haogopi wala kujigamba. Lakini ajabu ambapo dawa waga zinakuwepo hazipo. Ozi hakukata tamaa, akaendelea kutafuta kila sehemu, akazisakanya, akatafuta kila sehemu na kuja kuzikuta chini ya meza. Akabeba vichupa vyote. Sasa ile anataka tu kutoka, jitu ili hapo lipo nyuma yake. Wewe, hii ni balaa. Hey, hey. Jasho jembamba linamtoka na tetemeka kama vile ana degedege. Ozi akijitazama hivi anaona kabisa hapa maisha yangu yamefika mwisho. Maana kwa jinsi ili hapa jitu ambavyo linaonekana lina hasira, hapa liwezi kuacha mtu atoke salama hata kidogo. Jitu likachomoa mkanda wake wa suruali kwa ajili ya kuanza kumwadhibu Ozi. Ni kwa mara nyingine tena mbwa anakuja kuokoa maisha ya Ozi. Jitu likapigwa kikumbo huko likasitisha kumwadhibu Ozi. Likiwa linashangaa kitu gani tena hiki hapa kimekuja hapa kuanza kunizuia mimi hapa nisitoe adhabu. Linatazama linakuta ni kimbwa. Hey, afu ndo ile ile ambayo siku ile ilimng'ata. Ozi akatumia nafasi hii kukimbia. Lakini mbwa eti bado anataka kuendelea kupambana ili hapa jitu. Ozi kuona hivyo akajua hapa huyu mbwa anaweza akadedi kwa jinsi ambavyo ili hapa jitu lipo na jinsi ambavyo lina nguvu. Akamwita mbwa wake ili aweze kuondoka hapa faster. Akapiga mluzi na kweli mbwa huyo akawa anamfuata Ozi. Wakawa wanatimka, lakini wakajikuta wametokea kwenye chumba kingine ambacho hakina mlango wa kuweza kutoka humu ndani. Jitu fasta likaenda kufunga mlango kuhakikisha humu ndani hakuna mtu yeyote yule ambaye anatoka. Ozi akiwa anaangaza kuna kule kuweza kutafuta ni wapi ambapo mlango wa kutokea upo. Akaona kuna dirisha lakini limepangwa matofali. Akaona sasa hapo inatakiwa kutoa hapa matofali uweze kutokea katika dirisha hili hili, maana hakuna mlango mwingine zaidi ili hapa dirisha. Ozi akaanza kutoka yeye, alafu mbwa ndo afuate. Na kweli akafanikiwa kutoka vizuri tu. Zamu ya mbwa imefika, ile anataka tu kutoka, akagusa mimbao fulani hivi, mimbao ikateleza na kuziba ili hapa dirisha. Sasa hapa ikawa kazi tena, mbwa amebaki ndani, kutoka tena hawezi. Ozi akawa anapambana kuyavuta hapa mambao ili mbwa aweze kutoka, lakini ikawa ngumu. Mimbao ni mizito, ni hatari, na ukizingatia yeye umri wake ni mdogo sana, ni mtoto wa miaka 10 tu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kutoa hizi hapa mbao peke yake. Alijaribu kwa kila namna, lakini akashindwa.
Ni hapa ndipo akakumbuka kuna bomba moja hivi ambalo alipewaga na mbwa na kuambiwa kwamba kuna siku moja linaweza likamsaidia katika kuweza kujiokoa kwenye shida yote ile. Ozi akatoka fasta kuelekea kule ambapo lile pale bomba alikuwa ameliacha pale. Akalichukua na kuanza kurudi fasta mbio mbio kuwahi kuweza kumtoa mbwa fasta, maana lile pale jitu likiingia mle ndani alinaga msilia mtume lazima tu litamuua mbwa. Ozi akaingiza lile bomba kwenye dirisha na kuanza kuyapusha yale pale mambao. Na kweli akaweza kufanikiwa kuweza kuyatoa na mbwa akatoka. Jitu linafika linakuta wale pale tayari wameshatoka wote, mbwa pamoja na Ozi. Lilikasirika likatoka nje fasta ili liweze kuwawahi na kuwatandika risasi. Ikatumwa risasi moja kwa mbwa, lakini haikuweza kumpata, ikawa imemkosa. Ozi naye akaskaniwa na kuzumiwa vizuri kabisa, huyo hapo yupo jirani, ni bado tu kupigwa basi. Ikatumwa risasi ikampata Ozi, akaanguka pale pale chini. Lakini jitu alikujua kama limempiga likesi labda itakuwa ile pale risasi imemkosa, kumbe ilikuwa imempata Ozi na Ozi tayari ameshaanguka chini, hajulikani kwamba amekufa ama ni mzima. Mbwa akawa analia anajaribu kumwamsha Ozi, anahisi labda tayari Ozi wake atakuwa amesha dedi. Kama bahati vile, kumbe Ozi alikuwa hajafa. Ile pale risasi ilikuwa imempiga mguuni na si sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni hatarishi. Ozi anatazama muda, anaona time imeshajongea tayari na giza ndo hilo linataka lianze kuingia. Sasa hii hapa inaweza kuwa shida kwa babaki wa Ozi, maana giza likiingia tu hapo ndipo ambapo pumu uwage na mkamata ile mbaya. Ozi kuona mguu umeumia na aweze kukimbia mpaka kwao. Akachukua zile pale dawa na kuziweka kwenye kiatu na kisha akamwambia mbwa afanye haraka kuzipeleka hizi hapa dawa kwa babake ili aweze kujitibia mwenyewe, maana yeye hapa kutembea hawezi. Na kweli mbwa akafanya vile vile ambacho ameambiwa na Ozi, maana huyo hapo mbwa ana akili kuliko hata binadamu. Akaanza mbio, anakimbia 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 fast, anakwambia anaharakisha ili aweze kuweza kuwahi kule kupeleka hizi hapa dawa, maana hali ya mzee inaweza kuwa mbaya zaidi. Akafika na kumkuta mzee, na mzee kumbe hali yake tayari ilikuwa imeanza kuwa mbaya, amelala tu hapa chini. Mzee akapewa dawa na kujitibia. Haikupita muda Ozi naye akawa ndo anatimba hapa akiwa na chumagila chumagila, na wakati huo hapo tayari babake ameshajitibia, yupo vizuri kabisa. Urafiki kati ya Ozi na mbwa umebaki kuwa kielelezo kwamba upendo wa kweli huwaga uchagui kama ni binadamu ama ni mnyama. Na hapo ndo mwisho kabisa wa dogona letu ili hapa, chiao.